Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja ambalo kwamba walilolipata na baraka walioipata wale wanaoishi ndani ya mji wa Falastini ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaweka katika fungu la wenye kupigana jihadi, fungu la wenye kupigana jihadi. Kwa hadithi ya Abi Umama iliyo katika Musnad ya Imamu Ahmad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi dhahirin liaduwihim qasirin la yadhurruhum man khalafahum hatta yatiyahum amrullahi wa hum kadhalika. Qalu wain hum ya Rasulallah? Qala bi Baitil Maqdis wa aknafi Baitil Maqdis. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hawatoacha kipote katika umma wangu, watasimama wapiganie haki, watasimama kuwashinda maadui wangu na maadui wao, hawatojali watakaposalitiwa na wendani wao mpaka watajiliwa na umauti wao, wako katika msimamo wa haki. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu gani na wa mahali gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bi Baitul Maqdis wa aknafil Baitul Maqdis, watu hao wako katika Baitul Maqdis na pambizo na jirani ya Baitul Maqdis. Hawa ndio watakaosimama kutetea haki. Na naam, leo twaona wako waliosimama wanaotetea haki na wako tunawaona wamewateza na kuwatekeleza, hawajali chochote kile ambacho kwamba kinachoendelea, wala hawaumwi na mshipa wa haya kwa kuuliwa watoto, kwa kuuliwa wamama, kwa kuuliwa wazee. Lakini wao juu ya kwamba wameteza, la yadhuruhum man khalafahum, wamesimama katika haki. Na bishara waliopewa watu kama hawa ni kwamba hata yatiyahum amrullahi wa hum kadhalika, mpaka watakufa kwao wao watakuwa wamesimama katika haki. Kwa hivyo hii ni bishara Mtume ameitoa kwa watu wa Falastini, wale wanaosimama kutetea haki wako katika njia ya usawa. Na wewe kama Muislamu upitishe msimamo wako, ima kwa nafsi yako au kwa lingineo au kwa dua, usimame na wao, kwa kuwa Mtume aliwabashiria ni watu wema na wafaa kuwa na mwema wewe kama Muislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kama wao, tuweze kuitetea ardhi yetu na tupate haki yetu, haki ambayo kwamba Waislamu wameisahau kwamba ni yao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'adallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.